Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama kweli wewe ni moja kati ya wanafamilia wa Hatua TV, si mara ya kwanza kukutana na sura kama hii. Anaitwa Aba 2, moja kati ya washikaji ambao ni copy and write na Haba. Wanafanana vibaya mno na ndoto yake kubwa ni kukutana na Haba na staff kama hizo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanauhusudu vibaya mno muziki, harakati na lifestyle ya Konde Boy Jeshi himself Harmonize. Sasa tunajua kinachoendelea sasa, tukasema wewe Aba, Aba tu, hebu ngoja tupige story hapa kidogo bwana, yeye ana maoni gani? Na kama ambavyo naona uhuru wa kuandika chochote kwenye ulimwengu wa comment, hapo ndipo unapohusika zaidi. Bwana Aba tu,
Mbie Mnyamwezi.
ni aje?
Ah, kama kawa ndugu yangu.
Harakati zinaendaje?
Harakati nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Eche.
Yeah.
Mara mwisho tumekutana ulisema unatamani sana kuonana na bwana Aba. Hivi ulishafanikisha?
Ai bwana, bado mwanangu, bado kabisa ni. Bado. Ila kama nahisi Mwenyezi Mungu atasaidia nitakutana naye tu baba. Yeah.
Ah, sema mwanangu kama unamhusudu vibaya mno pacha yako.
Sana ni sana sana. Yaani namkubali mno Aba. Yaani popote alipo kama unasikia ninamkubali sana yani hatari. Yeah. Yeah.
Haya bwana, tangu tumekutana bana tujapiga story muda mrefu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii basically kwa jamaa yenu Harmonize. Na kwanza sasa kaachia madude matatu yanaenda mjini zaidi, kubwa zaidi ni DRX bwana. Alimkanyagia shemeji yenu wa zamani pale. Lakini baadaye jana tulikuwa naye shemeji yenu naye kajibu kwamba mwingine jamaa anaongopa. Wewe binafsi kwenye ile kapo kwanza mpaka saizi unasimama wapi? Tuache tu ule ushabiki kwamba unamkubali Harmonize au la. Wapi Harmonize alikosea au Kajala anakosea wapi?
Ah, Harmonize hajakosea. Kifupi anakosea Kajala. Nilisikia anamuita mshikaji chizi. Sasa labda inakuwa so fresh. Hata mtu kama mmeachana nini au kama kumtoa nishai mshikaji. Najua kama vipi katika maisha ndugu yangu. Mimi naona Kajala kama anatumwa na watu yani kama amchafutie mshikaji, yani amani amchafue mshikaji. Unajua? Ninavyoona mimi Kajala kama anatumwa Kajala yani. Yeah.
Lakini watu wanasema Kajala amekuwa star kabla hata Harmonize. Nani ambaye anaweza kumshikia akili au ni akili zake mwenyewe?
Ah, kinini kihistoria kweli Kajala kaanza ustaa kuliko Harmonize. Lakini kwa sasa hivi Harmonize yuko juu kuliko Kajala. Hiyo inajulikana. Yeah. Yeah.
Kwa kwamba unaweza ukahisi kuna watu ambao wanatumika ili kumchafua tu wana.
Watu wapo kibao kama kina Mwijaku, si unajua wale kama wanatuma sasa hivi, simuona kawachawa wa Marioo sasa hivi Mwijaku, si unajua na sasa hivi atulii, mara yupo kwa Alikiba, mara yupo kwa Marioo, yani atulii, unajua ndo kama wale wanahisi kama wanatumwa ama mchafueni ya Harmonize, sasa inakuwa so fresh, unajua.
Lakini Harmonize amegusia kitu kimoja hivi kwamba miongoni mwa watu ambao alikuwa anawaheshimu sana na aliwatunzia siri nyingi ni Kajala. Unadhani ni mangapi ambao anaweza kama ameyavumilia mwamba kipindi yupo na Kajala?
Ah, mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Maana kuna kipindi fulani walivyoachana, au sio kweli mshikaji kalirudi nini, kamchukulia mandinga ile pale nini, yani kama kwa samani. Ila mimi ninavyoona mimi Kajala yani kama anatumwa na watu, yani amchafue mshikaji. Unajua? Yule Makonde lakini katoka mbali, amwezi hata kidogo. Yule Makonde katoka mbali unajua. Alitafuta maisha Dar es Salaam. Yeah.
Wewe kauli ambayo imekuuzi sana na inakukera ni ile kumuita mwamba chizi.
Kumuita chizi mimi kaniuzi sana, simuite chizi. So kwa sababu kala kuku na mayai yake ndio mtu mchukie na kwa so fresh bwana. Unajua?
Kwa mmepitisha kwamba tayari na mayai yalishaliwa.
Ah, sasa tunajua tangu 2017 tangu Harmonize ipo Wasafi tunajua. Wewe vipi bwana? Kala kuku na mayai yake na hiyo inajulikana bwana. Ndio maana mama anaona wivu, unajua? Ya, naona mama kumchafua mshikaji. Atulie tu sasa hivi, atulie tu. Ya. Atulie tu sasa hivi Kajala. Ya.
Lakini unadhani pia ni sahihi kwa Harmonize kuanika mambo yao sasa hizi wakati aliamua, kama watu wengine wanasema kama aliamua kumheshimisha, kwa nini asingetulia tu na akawa kimya mazima?
Alafu kikubwa mimi napenda kuongea Harmonize, Kajala hata kama akiongea vipi asimjibu, anamkaushie tu, si unajua? Sababu Kajala anatafuta kiki kwa Harmonize, si unajua? Na Kajala unaona Kajala kama upepo umekata Kajala mwenyewe sasa hivi, si unajua? Kama anatafuta kiki kwa mshikaji. Yeah.
Ukiambiwa maneno mawili matatu ya kumweleza Kajala kwa sasa, wewe kitu kimoja ambacho unaweza kumwambia?
Ameweza kumwambia Kajala, si nimwite dada, si nimwite nani? Ah, dipange, sawa. Dipange, acha kumchafulia mshikaji. Unajua wewe dipange. Harmonize je mtu mkubwa kuliko hata wewe. Unajua East Africa mzima Harmonize anajulikana. Kajala wewe hapa Tanzania unajulikana unajua. Unajua Kajala ukiingia kama ukiingia hata Kenya sijui hata Burundi sijui kama unajulikana. Unajua Harmonize anajulikana East Africa mzima anajulikana Harmonize. Sasa utakuwa unamchafulia kazi bure. Wewe bado upo chini, wewe tulia. Hata kama unampenda umrudiane. Kaeni chini mkae mwarudie, mrudiane kama zamani. Sasa kwa mtu mzako chizi, chizi ndo nini sasa? Mimi mwenyewe imeniuma sana mpaka naongea natetemeka, imeniuma sana. Nime mind kichizi mwanangu, unajua? Yeah.
Kisa kuitwa chizi mwamba.
Ah, nimemaindi kichizi nini nimekaa mwanangu, mimi sikufichi, sijapata usingizi tangu jana unajua mwana. Ambaye mshikaji chizi kwa sababu gani? Sio timu konde unajua. Sasa unakuta mshikaji chizi na tuuma sio vile vile. Unajua sio timu konde mwanangu. Sawa. Sio timu konde.
Kajala Design kama amegusa hisia za watu wengi sana, lakini kuna baadhi ya watu wanasema anapomuita chizi Harmonize, inasemekana ni kama wewe mwenyewe pia anajitukana kwamba ina maana alidate na chizi.
Hamna, unajua nini ndio wa Makonde? Wa Makonde mafundi. Unajua wa Makonde mafundi.
Kwa ni hasira tu
Mimi najua Kajala kapagawa na uno la Kimakonde. Najua lazima adate uno la Kimakonde. Najua lazima mtichiza nani msalama nani anamtaka leo kesho mwana hizo rudiane.
na ndo alipo tena.
Ila mchizi kanyuti kidogo si unajua.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinajitokeza kwenye mahusiano na watu huwa wana move on. Wewe ni incidents gani ambayo labda imewahi kukutokea na ukasema da, hapa kuna dege, kuna mambo mwanza muona kama manzi kanikanyagia, au hujawahi kukutana nazo kabisa ndio maana hii Kajala imekutia hasira vibaya?
Mimi sijakutana naye mwanangu, sikufichi. Hiyo sijakutana naye. Mimi ile Kajala ndio imeniuma kichizi.
Ingetokea ndo wewe sasa Harmonize unaambiwa chizi, ungefanya maamuzi gani?
Ah, mimi mwanangu mimi sikuulizi hapa hata kama tunakutana sehemu baba. Mimi nikifika pale mimi sikuulizi. Mimi ni ngumi tu sikuulizi unitemee chizi. Ah, sikuulizi babu. Mimi nakupiga hata makofi yani hata unipeleke hata polisi popote yani. Sema mimi naomba Harmonize atulie. Asimjibu yani kwa sasa hivi yani atulie tu Harmonize. Asimjibu lolote, unajua?
Da, anasema anamlewea bwana, atajibu, ataanika kila kitu.
Ah, asimjibu amkaushia achana naye bwana. Unajua babu, Harmonize mtu mkubwa wewe unavyomjibu unadishusha mwenyewe Harmonize, wewe achana naye mkatae, wewe kausha. Yaani tulia tulia kimya kimya kama jimo, unajua?
Kimya kimya.
Kimya kimya. Ya.
Moja kati ya kitu ambacho amekiandika Harmonize ni kwamba sawa anamuita chizi na mambo kadha wa kadha, lakini anasema muda wote alikuwa anashinda getini kwenye kuomba msamaha. Sasa ni kama sijui hasira tuseme, kwa sababu amenyimwa tena nafasi na Harmonize tayari ashakuwa na mtoto mwingine na akamnunulia mlenji mpya mweupe yani, au ni zile hasira na wivu.
Unajua nini? Kajala hatua aliyofikia sasa hivi Harmonize, Kajala lazima adisikie wivu kwa ile mchizi. Mchizi sasa hivi ana mawe mwanangu. Simuona imedinga mwanangu ile midude. Baba, ile mchizi sio poa. Ndio maana Kajala ana data, unajua anavurugwa, unajua? Ndio maana anamtumia watu wale, unajua ni kama mkanyage mchizi. Kaini pale awe Harmonize wa mwezi babu. Konde Boy iko juu babu. So next mkonde bwana tunajielewa wenyewe Nyamwezi. Ya.
Lakini anasema asilimia kubwa Wanyamwezi wengi ambao mnamkubali mwana mnaumia kwa sababu ni muuni mwenzenu. Kwa Kajala alivumilia mengi, uhuni mwingi ndani ya nyumba, au msimkanyagie tu shemeji mtu bwana.
Nisikilize, mimi hata wewe mwanangu mchumba wako kuzungua kama leo leo unatandika tu, unajua? Anaona kuzungua tupiga makofi. Nahisi kama nahisi na Harmonize mwenyewe kumpiga Kajala kasha kumgonga, kama kazungua anapiga tu. Unajua eh? Ya.
Lakini yeye anasema Kajala ndo alikuwa anampiga mwamba ili mradi amrudishie, lakini mwamba bwana ni kama alimshtukia mapema bwana kwamba sasa wewe unanipiga ili baadaye ukaanike. Anasema hata akimpiga yeye alikuwa anakausha. Unadhani hiyo ndio ilikuwa ni udhaifu wa mwamba au?
Ah, hiyo sio kweli, watu wanaongea tu. Wewe mwana hizi bodi ile umpige akakukaushie. Sana kupa bomba tu mpaka moja mwanangu, wewe vipi? Wewe wanaongea tu watu, sio kweli hiyo. Ya, sio kweli, sio kweli.
Okay.
Ya.
Sasa unadhani katika mahusiano yao nani pale alikuwa anatawala sasa kati ya Kajala na yeye mwenyewe Makonde?
Ah, Makonde je alionyesha upendo fulani kwa Kajala. Ila Kajala naye da, si unaongea vipi Kajala? Kajala mambo mengi Kajala. Kajala hajamaliza unajua, angalau hajamaliza bado.
Hajamaliza bado. Ana 40 sasa hizi mzee.
Kajala hajamaliza bado sana. Hajamaliza kwa mchula ule. Ah, wewe sio kweli. Hajamaliza. Mimi Kajala mimi namkubali, mimi sikufichi. Ila Kajala mimi kuna vitu anauza mambo yake tu. Unajua kwa tuma watu kina Mwijaku nini, unajua mamkanyage mchizi na kwa so fresh sawa. Mimi natamani siku nikutane na Harmonize, tani muone hivi Harmonize. Na barabara sikiliza, mimi nataka niwe kushoto kwako. Mimi nikubebe nani nikubebe hata begi, nikubebe hata begi, nikubebe ni kushoto kwako. Afu mimi niwakanyagie wale wa shamba shamba. Yes, unajua.
Yote atakayezingua.
Yaani yote akizungua mbele yake mimi nakanyaga. Kama kina nani nakanyaga Mwijaku napiga kule, unajua. Yaani na ugwadu. Wewe acha.
Mwijaku alikufanya nini mzee?
Ah, Mwijaku kumenda simu yake kabisa yule blaza. Kani Mwijaku ipo timu gani yule? Mimi simuelewi yule mshikaji yule.
Weki mzee kote kote.
Ah, jamaa pia miguu yote yote rafiki yangu ya.
Mjini katumwa hela kusanya maokoto.
Akajenga. Basi mwenye anapenda wewe kwa boda boda boda. Unajua? Mimi napenda boda boda, mwenye hata gari hata na gari sija kumuona na gari hata siku moja.
Si zipo za mke wake analinga, anasema mke wake akamnunulia nini.
Sasa unalingana na gari mke wako, mimi mwenyewe hapa na Alphard imelipaki tu langu mwenyewe hapo nimelipaki lipo nje la Alphard, na unalinga gari ya mke wako, si uchizi huo.
Kwa mwanaume inabidi ulinge na chako au si?
Linga na pira lako unavimba, unajua unaingia hata sehemu ndo yes Mnyamwezi kaingia. Yeah.
Sawa, mimi nirudi kwako kama kijana, lakini pia kama mtu ambaye upo kwenye sanaa na ni moja kati ya washikaji ambao of course tunapiga nao story, lakini tunajifunza mambo mbalimbali.
Kwa dada zetu ambao tupo nao kwa sasa, wewe una kipi cha kuwashauri kwenye issue kama hizi? Unadhani ni bora mapenzi yakawa chini chini yasiyo mitandaoni kama ilivyojitokeza kwa Harmonize, au tunajifunza nini kwenye mapenzi ambayo yamejitokeza Kajala na Harmonize? Maana ni kama kudhalilishana sasa hizi.
Unajua katika mapenzi mimi ningependa kuongea kama dada zetu, hata kama umeachana na mtu usipende kumchalazia. Hata kama umeachana kwa amani, kwa mikono salama, sio unamchalazia mwenzako na kwa so fresh. Maana yake yule kama Kajala kama itachizi Harmonize. Baadaye anapoenda baadaye tena atampata dongo lingine, si unajua? Na kwa so fresh sasa. Yeah.
Hivi ningekupa nafasi ya kumwasa hapa shemeji yangu, na maanisha mtu wako, sijui mkeo, sijui mpenzi wako, mchumba wako, utamwambia nini?
Ah, mimi mchumba wangu baba niambia tulia mama mtu. Hata kama tumeachana usinidharau yani. Wala usinitukane wala usifanye nini. Yani tuachane kimya kimya. So umenitukana unajua mimi sikuulizi, nikute sehemu yoyote yani. Labda nikutoe alama, si unajua? Wewe unanijua watu, wananijua mpaka mtaani. Mimi siulizagi, mimi dakika mbili mimi 1 2, si unajua? Yeah.
Sasa mbona inakuwa kama ni udhalilishaji tena?
Ah, sasa kwa kuzungua, sasa kama Harmonize anaitwa chizi wewe, Harmonize atakubali unafikiri? Sasa ni bwana mbele Harmonize akausha atulie tu kimya, si unajua? Yeah. Yeah.
Hayo ni maoni ya Abatu, mmoja kati ya washikaji ambao mimi ni mwanangu sana na ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanana sana na Aba. Maoni yake ni kwamba dada zetu tutulie, lakini hapo hapo Aba, kwa nini usiwaambie pia vijana watulie? Nyinyi wenyewe mambo mengi siku hizi.
Sasa hivi kama umeona rafiki yangu, mtoto naye kama upande wa pili sasa hivi. Sasa mapenzi gani yale? Si unajua mtoto naye kamia kwa mshikaji, Siwezi kumtaja, si unajua yeye mnaona mnamjua mshikaji. Mtoto naye kamia upande wa pili. Kati mara mwanzo alikuwa kwa mtu yule ambaye yule Evan Bibi, si unajua sasa hivi kama upande wa pili. Sasa hivi pale inakuwa so fresh. Maana mtu madizalilisha vile. Unajua mama na mtoto da bwana. Kama Konde Boy kala kuku na maua na nini na mayai yake inakuwa so fresh, unajua. Sasa hivi kama ya upande wa pili. Sasa inakuwa so fresh. Yeah.
I say. Anyway, huyo ni Aba tu bwana na ni maoni yake. Wewe una maoni gani na unahisi ni swali gani ambalo nimesahau kumuuliza? Basi niandikie hapo chini kwenye ulimwengu wa comment na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you